So Mary aliingia kama kawaida akaoga. Alipomaliza kuoga tukalala. Tulipolala tulirauka saa 11 asubuhi, maana kule ni kurauka. Cause hiyo nyumba kulikuwa na compound kubwa sana, kulikuwa na compound kubwa cause ile ilikuwa ni villa. Nyumba zao sio mchezo. Nyumba zao unaweza enda ukadhani ni hoteli umeenda, kumbe ni nyumba. Ilikuwa ni villa. So Mary nilikuwa na bahati huko kwa kina mama yao, cause Mary alinionyesha kila kitu yenye nafaa nifanye before atoke hiyo siku. Namshukuru sana. So akanionyesha asubuhi ukiamka unaanza na kufagia compound. Unafagia compound yote huko nje unafagia, ukimaliza unatoka nje ya compound, unafagia huko nje. Ukimaliza nje sasa kufagia, unachukua pipe. Sasa ni kuosha. Unaosha hiyo pipe, unaosha, yani, I mean si pipe, oye jamani, sasa tena utakuwa unaosha pipe ya kaskani. Jamani, kuchanganyikiwa. Sasa unachukua pipe, unaenda unaosha nje na maji, unaosha hiyo compound yote, alafu unatoka nje, unaosha huko nje kwa sababu ya parking za gari, wakikuja huwa wanapark hapo nje. Unatoka hapo, kuna kagate kengine kanaingia. Kwa hiyo tu nyumba yao kuna place ya kuchezea tennis, kuna pahali pa kuchezea watoto football, wajukuu wakikuja, na kuna swimming pool. Unaenda unafanya usafi huko pia, na kuna choo hapo yenye wanatumia wakiwa huko. Alafu hapo hapo bado kuna nyumba ingine, sala, nyumba ya kupumzika, kuna viti unatengeneza hapo, unamaliza. Ukimaliza sasa ni kuingia kwa nyumba yenyewe, unaanza kufanya usafi ndani ya nyumba kabla waamke. Unafanya usafi, unafanya usafi. Ukimaliza unaanza kutengeneza kahawa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Waarabu sasa, wacha niwaambie wenye mnajitayarisha kwenda kwa Waarabu. Waarabu walibarikiwa na matumbo mzuri sana, kwa sababu nilitoka huko na sikuwahi ona hata Mwarabu ameendesha hata siku moja. Na kukula wanakula kama watu wanahama. Ushaiona watu wenye wanakula ni kama wanahama? Sasa ni hao Waarabu, kwa sababu asubuhi uamke utengeneze hiyo gahawa, inaitwa gahawa, kwa sababu kila wakati utasikia atini gahawa, atini gahawa, la gente mafishawi shahi, lazima fishawi shahi. Sasa unaanza na gahawa. Gahawa ukimaliza kutengeneza, nikaonyeshwa unatengeneza, kuna vikombe za gahawa na kuna jinsi ya kutengeneza hiyo kahawa. So unachukua sinia maridadi, si kisinia tu ati unaweka hapo ati unaweka vikombe, no. Unachukua sinia alafu unapanga zile vikombe vizuri, unazipanga vizuri tu vikombe tudogo twa kahawa. So ukimaliza kupanga hapo na birika ya gahawa unapeleka, ndio wakiamka wanaipata hapo wanakunywa. Hiyo ndio kitu yao ya kwanza. Ukimaliza enda utengeneze chai. Kuna chai na si chai ya maziwa, chai yao ni chai ya rangi. Unatengeneza chai ya rangi, unaweka sukari kwa umbali na kitu ingine inaitwa nana. Nana ni kaleaf kengine ka green kanaitwa kamint hivi, ni kamint kanaitwa nana. Unatumbukiza huko ndani na unaweka maji na majani na unatengeneza vizuri pia. Hiyo unaweka sinia mzuri na vikombe za chai unaweka vizuri. Wakimaliza ile kahawa, utaenda uondoe zile vitu, alafu sasa uandae chai. Na chai yenyewe ina msukumo wa vitu, ina msukumo wa chakula. Wale watu wakianza kukunywa chai, utadhani sasa ndio wamekula lunch. Uende upeleke peanut, kuna maharagwe ingine inaitwa full, uweke kubus. Kubus ni mikate yao, uweke mahali pale, uweke cheese, uweke kuna tuvitu twingine tulikuwa tunaitwa sikumbuki. Unaweka huto tuvitu, nikikumbuka nitawaambia. Okay, unachukua unaandaa mahali pale na chai, unaweka hizo zote unaweka hapo. Wakimaliza kukula, uwe umetengeneza kahawa ingine. Sasa hiyo ni ile familia nilikuwa ndio naongea juu yao. Unatengeneza kahawa ingine, unaiandaa tena, unapanga vizuri, si na zile vikombe ulikuwa zile chafu utaondoa, Utaweka vikombe zingine, unaona? So unapeleka, unaweka ile kahawa pale. Before wamalize ile chai, uwe umetengeneza maziwa. Maziwa yao hauweki maji, hauweki maji. Utachukua ginger kwa umbali, sukari kwa umbali na majani unatumbukiza tu hivi kidogo, unatoa. Alafu na ile karafuu. Kama kuna Waswahili kwa hii nyumba mtajua naongelelea kuhusu nini. Nasema karafuu, mnatumbukiza kule kwa maziwa, ndio maziwa yawe na ladha. Ukimaliza, andaa vikombe za maziwa sasa. Vikombe za maziwa pia una decorate, unaweka pale. Ukishamaliza hiyo routine, enda utoe zile vitu za chai, peleka jikoni. Yaani ile nyumba, kitu ingine, vyombo. Jua ya kwamba ukienda kwa Mwarabu, vyombo ni 24/7 my friend. Utaosha vyombo, si kama huku Kenya ati ukiosha leo saa asubuhi, saa 7 jioni. No, kwa Mwarabu anytime mgeni ataingia, kahawa ndio kitu ya kwanza uanze kuandaa na chai. Ujue zinafatana hivyo, kahawa na chai. Na ujue akianza kupika potaya, potaya ni anakanda unga, anaweza pika kutokana na hiyo unga, atapika pizza, atengeneze hot dog, atengeneze takataka nyingi, sambusa, kila kitu hapo. Waanze kukula na hizo vyombo zote wewe ndio. So wakianza kunywa chai, unatoa unaweka maziwa. Wakimaliza maziwa, sasa enda kwa freezer, toa kuku tatu. Juu kuku nayo ni lazima, kila siku lazima wakule kuku, hiyo ni lazima. Kuku unatoa kuku, ukimaliza kutoa kuku, haya utoe mlukia. Mlukia ni mrenda. Mrenda hiyo ni supu yao ya kila siku, na kuna bado shorba ingine bado huwa wanatengeneza. Kuna tunini tunakaa kama tumade. Wakikuyu mpo kwena tumade turia turugagwo. Kuna tule tumade tu beans twingine hapo twa yellow inablendiwa, hiyo wanaita shorba. Shorba ni supu yao, plus mrenda, plus kuna chakula ingine inaitwa margu. Kama hiyo siku hawajapika margu, watapika mutadhis. Kama hiyo siku haikujapikwa mutadhis, watapika kudhaa. Na hiyo margu huwa saa zingine inachanganyishwa na, si saa zingine, hiyo margu huwa inachanganyishwa na kudhaa, ama saa zingine walikuwa wanapika na nyama. But kudhar ni vegetables. Vegetables wanaziandaa, zinakatwa kubwa kubwa, si tudogo tudogo, zinakatwa makubwa makubwa, zinatengenezwa, zinawekwa hapo. Alafu ukimaliza kuandaa hizo vitu zote, utatoa bakuli kama tatu za mchele. Ile mchele yao unaosha kama mara 6. Unaosha ukimwaga mpaka iwe ile maji iwe white kabisa. Ikikuwa white kabisa, unaiacha sasa, unasoak hiyo mchele na maji ya white unaacha hapo. So ukishaacha hapo inajisoak. Wewe utaendelea na kazi yako ya kuosha vyombo, uoshe vyombo, uoshe vyombo. Yule mama atakapomaliza atakuja akwambia atini basali. Atini basali siku yako ya kwanza utashindwa atini basali ndio kusema nini? Atini basali ni kusema nipatie kitunguu. Kitunguu unafaa ukatakate vitunguu kama vitunguu kadhaa, maana kuna vitunguu za kukaangwa tu, vitunguu zenyewe za ile mchele ikimaliza kuiva zinawekwa juu ya mchele hivi, vitunguu zimefurahiwa zikakauka, na saa zingine huwa wanatumbukizamo kama Mluya. Wakishakausha hizo vitunguu wanatumbukiza zile peas na carrot. So wanapika pamoja, alafu ile mchele ikishaiva inakuwa ile vitunguu ya mafuta juu, na hiyo mchele inakuwa mwa. Alafu kuku, kitu ya kwanza unaweka kuku inachemka, unakata kuku kwa katikati, unaweka kwa maji na unakata vitunguu kubwa kubwa, unatumbukiza vitunguu kubwa hapo, alafu unachemsha yule kuku. Ukishachemsha yule kuku, mchukue mweke kwa tray, tengeneza tomato paste, weka maji, mwagilia ile tomato paste nyingi, tomato paste iwe yani nzito, umwagilie yule kuku, alafu unaweka kwa oven. Ukienda huko unakuwa mpishi tena, unajua upishi. Mimi nilijulia upishi hapo, nilifunzwa hapo na huyo mama. Mara ya kwanza sikukubaliwa kupika kwa sikuwa najua, but nilipojua nilikuwa sasa expert. Oh my goodness.
Sasa nilikuwa ninapika hata najibija, nilikuwa nacheza na jikoni mpaka saa zingine naona ni kama lakini siku za kwanza kwanza nilikuwa muoga muoga, hata nilikuwa nashindwa. So ukishamaliza ile maji, chuje yale, zile vitunguu uchuje, alafu yale maji ndio utamwekea hapo. Yeye akikuja kazi yake hashiki kitu, wewe ni uchuje, utoe ile kuku, utengeneze, uweke tomato paste, nini, uchukue uweke kwa oven. Yeye akikuja ni kutumbukiza mchele na kupika hizo margu na mlukia. Akimaliza basi. Sasa wakimaliza unaandaa sufra. Sasa hiyo ni saa 7 imeshafika, ni kuandaa sufra. Sufra uandae. Sufra ni karatasi nyingine, maana huwa hawakuli kwa meza, huwa wanakulia chini, wanakulia chini. So uandae, alafu uweke hiyo uweke maziwa mala, uweke juice, uweke maji, alafu unachukua sinia. Ukishachukua sinia, ile mchele yote ikiiva utaweka pale. Utaweka pale, alafu utakata lemon round, utakata vitunguu round, alafu udecorate hiyo mchele round hivi, alafu hizo kuku upange pange, hizo kuku pange pange vizuri, alafu unajua ziko brown so zinavutia, unaona. Alafu uchukue kasbara. Kasbara ni dania, unaweka pale juu, alafu unapeleka na kuambia huko mambo ni ya hoteli. Ndio hapo mambo ya hoteli. So unapeleka, ukishapeleka wanaanza kukula, wakikula, wakikula, huwa wanakula kama Waswahili, eh? Waswahili. Kuna wengine wakikuja sorba watakunywa na supu, hiyo obvious, lazima utaandaa sahani, vijiko. So wakimaliza mnatoa zile vitu, alafu mkishatoa zile vitu, zile mabakisho ya chakula ndio mtachukua mkule, mwekee driver, uweke pale kwa gate, driver apigiwe simu kuja uchukue chakula. Yeah. So hizo ndio maandalizi za kila siku, kila siku. Na wakishamaliza kukula, mtaosha vyombo, muoshe vyombo mpaka saa 9. Nao immediately wakisha kula ni kwenda kulala. Wanaenda kulala, wakiamka wanaamka kuswali. Wakimaliza kuswali wapate ile kahawa pale, ushaandaa kahawa. Ukishaandaa kahawa, alafu waamke wakunywe, wewe muendelee na vyombo. So nilisahau hata kuambia. So Mary ilifika time yake, na ilipofika kitu saa 8 hapo, akaja brother ya huyo madam, alikuja na akampeleka hadi tukaagana na Mary, na niliachwa na huzuni sana sana. Lakini huyu mama sister ya madam alikuwa na mfanyikazi Muindonesia, ndio tulibaki na yeye pale, na alinitia nguvu. Alikuwa ni msichana mzuri, plus huyu sasa mama Mfilipino pia alikuwa ni mzuri, ambapo nilikuwa kama sijui kitu nilikuwa namuuliza, hakuwa na ubaya. Nilikuwa tu naenda pale namuuliza hivi ni kusema nini, maana nilikuwa naambiwa ati ni skin, ati ni basal, ati ni tum, ati ni sijui nini. Sasa mimi hizi vitu zote sikuwa najua for the first time, but I thank God kwa mwezi, yani mwezi mmoja ulipoisha nilikuwa nishajua hizo vitu zote, mpaka yule mama alifurahi na akafurahi sana. So my next video nataka kuambia vile Mkenya alikuja na mimi nikaregeshwa kule na vitu nilipitia, cause nilipata wamehama kwa ile apartment yenye walikuwa wakaenda kwa apartment ingine. So nataka tutaongelelea kuhusu hiyo apartment ingine, na please please subscribe my video, like my video, share my video and leave your comment. Thank you. Bye.